Bwana asifiwe. Wageukie watu wawili watatu, mkaribishe, mwambie hongera kwa kufika jioni hii ya leo. Tafadhali kama unaweza kumshika mkono, mkamate mkono. Mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano pale. Hata kama yuko mbali unaweza kumsogelea. Kamata mkono, mwambie karibu jioni hii ya leo. Neema ya Kristo bado ipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi mengi kabisa. Nyanyua mikono yako miwili juu pale. Simama kama umekaa kwenye kiti. Simama kama umekaa kwenye kiti. Nyosha mikono yako miwili juu pale. Pigie Bwana kelele za shangwe. Mwambie Bwana asante jioni ya leo, maana ni yeye aliyeumba mbingu akaumba nchi. Sema amina. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie I love you so much. Mtu unayempenda unamkumbatia, unamhagi. Mkumbatie jirani yako mwambie nakupenda rafiki. Wewe ni wa thamani sana kwenye madhabahu hii jioni hii ya leo. Sema amina. Haleluya. Yes, unaweza ukaketi au ukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu mwingine wa jioni. Kwa wale mliopata nafasi ya kuwa pamoja nasi asubuhi, tulikuwa na mafundisho hapa tuliendelea nayo, na Bwana tena ametupa nafasi ya kuwa jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie tunaanza safari jioni ya leo ya kwenda kwenye mafanikio. Mbona mnakaa mnaongea na mtu kama vile mligombana miaka mitatu iliyopita nyuma? Mtu ambaye unamsemesha uwe unamgonga gonga hata bega. Ukiona umekaa na baba mkwe, ujue ndio fursa yenyewe hii ya kujigongea bega la baba mkwe. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Tafadhali muonyeshe tabasamu uliyekaa naye, mwambie nakupenda rafiki. Ehe. Tutafika kule tunakoenda. Sema amen. Jioni hii ya leo ni jioni nyingine ambayo Mungu ametupa ili tukae hapa katikati ya siku hizi 7 au 8 za mafundisho. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ameruhusu nikapata nafasi ya kuja. Lakini jambo la pili nishukuru uongozi wa kanisa, mchungaji na wale wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kuwepo na mafundisho mahali hapa. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, na kwa nafasi nzuri ambayo tumepewa. Wiki hii ni wiki ambayo tunatoka mahali tulipozuiliwa, tunaenda mahali ambapo tunataka kwenda. Nisaidie kumwambia jirani yako, tunatoka mahali tulipozuiliwa, tunaenda mahali ambapo tunatakana kwenda. Mbona unamuongelesha kama vile ndio umefunga harusi leo? Najua bibi harusi na bwana harusi waliofunga harusi saa hii kuongea kwao ni matatizo sana, lakini kama hujafunga harusi leo, mtikise tikise, mwambie kuna mahali ninaona Bwana anatupeleka. Haleluya. Tutajifunza namna ya kushughulikia roho zinazotukwamisha, namna ya kushughulika na roho zinazotukwamisha. Ndicho ambacho tutakuwa tunajifunza hapa. Na ziko roho za aina mbalimbali ambazo zikisimama zina uwezo wa kumzuia mtu asifike mahali. Tamanio la moyo wangu jioni hii ya leo na siku ambazo Mungu ameziweka mbele ya macho yetu ni kutoka mahali tulipokaa muda mrefu, lazima twende kwa jina la Bwana. Haleluya. Waliotabiri hautajenga, tunataka tutabiri jioni hii ya leo ya kwamba unaianza safari ya kujenga, unaianza safari ya kuwa na gari, unaianza safari ya kuwa na biashara, Unaianza safari ya kwenda mahali. Sijui kama ninasema na watu mahali hapa jioni hii ya leo. Kuna mahali lazima uianze safari jioni ya leo. Mgeukie jirani yako mwambie, naianza safari jioni ya leo kwenda mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Makorora, Bwana asifiwe. Nataka watu ambao wanachangamka, sio unakaa kaa kama umemwagiwa maji hivi. Jibidiishe kujitikisa. Kuna magonjwa mengine ukitikisa mwili tu namna hii ngoma inaachia. Ukikaa unavyokaa hapo utaachwa hapo. Haleluya. Zaburi ya 107 mstari wa 20.
Tasoma katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, hulituma neno lake, waponya, watoa katika maangamizo yao. Nisikie sauti ya mtu mwingine, ulituma neno lake, waponya, watoa katika maangamizo yao. Nisaidie kumsemesha jirani yako, mwambie neno ndiye ambaye atakutoa mahali ulipokwama. Msemeshe na wa pili, mwambie neno ndilo peke yake litakalo kutoa mahali ulipokwama. Mwambie maneno haya, sio kitu kingine kinachoweza kukutoa mahali ulipokwama. Haleluya. Zaburi ya 107 mstari wa 20 anazungumza maeneo matatu muhimu. Eneo la kwanza ambalo anazungumza ni nguvu ya neno ya kumtoa mtu mahali alipokwama. Eneo la pili analolizungumza katika Zaburi hiyo, kumfungua mtu kutoka au kumponya mtu ambaye amezuiliwa mahali au amekwama mahali. Eneo la tatu ambalo analizungumza katika Zaburi hiyo ni nguvu ya maangamizo. Maana yake mtu ambaye ameingia kwenye mashambulizi au mahali aliposhambuliwa. Sasa tunapojifunza ili neno kukwama, maana yake ni kizuizi. Kizuizi ambacho kipo mbele yako, kinachoonekana na kisichoonekana. Kwa hiyo mafundisho yetu makubwa ni kushughulika na vitu viwili. Tunashughulikia ulimwengu wa roho usioonekana na tunashughulika na ulimwengu wa mwili ambao unaonekana. Kwa hiyo kuna mahali mtu amekwama kwa sababu ya jambo fulani. Tunatamani wiki hii Mungu aweze kumchomoa hapo mahali aende mahali pengine. Sema amen. Kwa hiyo kwenye hii Zaburi ya 107 anazungumzia kuwaponya au kuwatoa mahali walipozuiliwa. Hao watu wamekwama mahali, wanahitaji uponyaji, na uponyaji pekee ni wa neno la Kristo. Na lile neno kuwaponya kutoka kwenye maangamizo, unaona kuna maeneo matatu muhimu. Eneo la kwanza, wanaponywa kutoka kwenye magonjwa yao. Maana yake mtu ili akwame, cha kwanza kinachoweza kumkwamisha ni aina ya magonjwa. Magonjwa yanapokuwa yakikushambulia, hauendi mbele, unabaki mahali. Kwa hiyo neno akija kwako anakutoa kwenye magonjwa, na ni wiki hii peke yake ambayo huyo neno atakuja kukuchomoa mahali. Ile pressure inaachia mtu, ile sukari inaachia mtu, ile kansa inaachia mtu, ile sijui nini vinaachia mtu. Magonjwa yaliyokaa ndani ya mwili yaliyokukwamisha, usijenge, usiwe na vitu. Tutatamka neno linalotoka kwenye madhabahu, lazima utoke mahali ulipokwama. Sijui kama ninaongea na watu jioni hii ya leo. Ikiwa kuna mahali umekwamishwa kwa njia ya magonjwa, unaachiliwa. Sema achia. Sema tena achia. Sema tena kwa nguvu, achia. Kwa hiyo neno akija anakutoa kwenye magonjwa ambayo ni kikwazo kilichokukwamisha Usiendelee mbele. Lakini huyu neno pia anapoachiliwa kuja kwako, anakutoa kwenye majeraha ya ndani. Majeraha. Asubuhi nimezungumza juu ya habari ya watu walioumia katika eneo fulani, lakini neno akiachiliwa anakutoa kwenye majeraha. Hebu sema majeraha. Sema tena majeraha. Hayupo mtu aliyekaa hapa hajawahi kujeruhiwa. Labda mtoto mdogo, naye mtoto mdogo aliwahi kujeruhiwa. Lakini kuna majeraha yakiingia ndani yako yanakukwamisha mahali. Lipo jeraha lilipoachiliwa namna hii, lile jeraha likakuzuia mahali. Sasa huyu neno ambaye ameandikwa kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu.
Tasoma katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, alikuwako kwa Mungu. Mstari wa tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo kulikuwako na nini? Naye neno alikuwako wapi? Mstari wa tatu anasema pasipo yeye hakuna chochote kiliwahi kufanya nini? Kufanyika. Maana yake ni nini? Neno ndiye anayekusaidia mahali ambapo ulikwama aje akutoe. Na hapa Biblia inasema huyu neno alikuwako kwa Mungu, na pasipo yeye hakuna chochote kiliwahi kufanyika. Na ili tuweze kutoka mahali tulipokwama, tunahitaji nguvu ya neno ili tuweze kuchomoka mahali. Na hiyo nguvu ya neno iko mahali hapa jioni ya leo. Haijalishi hali uliyokuwa nayo, lakini neno anapokuja kwako lazima akuchomoe mahali. Wangapi wako tayari kuchomolewa jioni hii ya leo? Sema amina. Mstari ule wa 14 anazungumza jambo hapo. Mstari wa 14, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, mstari ule wa 14.
Neno la Bwana linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Ili wewe uweze kutoka, neno ametoka alikotoka akafanyika mwili akae na wewe. Maana yake magonjwa uliyokuwa nayo, kisasi ulichokuwa nacho, mkwamo uliokuwa nao, neno akija aliyefanyika mwili anakutoa mahali. Na mimi ninamuona neno jioni hii ya leo akikutoa mahali ulipokwama. No matter, haijalishi ni wapi ambapo wamekuzuia, lakini neno anakutoa jioni ya leo. Sema natoka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni hii ya leo kitu kikubwa ambacho ninakifanya ni kukuwekea tu msingi uweze kuona ni nini ambacho tutatembea nacho wiki hii nzima, kwamba ni lazima tutoke mahali tulipokwama. Hiyo ni lazima, hakuna ombi mahali hapo, ni lazima kwa nguvu yoyote lazima tutoke, kwa namna yoyote lazima mtu mmoja atoke jioni ya leo alipokwama. Sema natoka kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako, sema natoka kwa jina la Yesu mahali nilipokwama, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye maisha ya kawaida, natoka jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Kwa hiyo ili uweze kutoka kwenye magonjwa kama kikwamo, kwenye majeraha kama kikwamo, na eneo la tatu kwenye mauti kama kikwamo, lazima neno akutoe hapo ulipokwama. Hebu sema lazima neno anitoe nilipokwama. Haleluya. Kitabu cha Danieli sura ile ya 6 mstari wa 4 mpaka ule wa 9. Kitabu cha Danieli sura ile ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Mstari wa 6. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupinga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Mstari wa 8. Sasa ee mfalme, piga marufuku, ukatie sahihi makoshaka, ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Mstari wa 9. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nilikuwa natamani ulione kwamba mahali popote tulipokwama tunahitaji neno ili aweze kututoa katikati ya ile mikwamo. Sasa natamani nikupe mfano mmoja ambao mfano huu ndio huu tuliousoma kwenye kitabu cha Danieli sura hii ya 6 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 9. Kwenye mstari hii kuna mambo manne nataka tuyaangalie. Jambo la kwanza ni mkwamo aliyotengenezewa Danieli. Danieli hakukwama kwa sababu anataka kukwama. Hapana. Kuna watu ambao walimtengenezea Danieli mkwamo ili kwamba Danieli asiweze kufikia kwenye malengo aliyokuwa nayo. Unaona hapa Biblia inazungumza, inasema basi mawaziri na maamiri wakatafuta sababu za kumshtaki Danieli. Sio Danieli ndio aliyekuwa sababu ya yeye kutoa jambo, hapana. Mawaziri na maamiri wakatafuta sababu. Wako watu kwenye ulimwengu wa roho wametafuta sababu ukwame, usisome, usifanye biashara, usiendeshe gari, usiwe na vitu vikubwa. Jioni hii ya leo, kabla mipango yao haijatimia, tunaifyatua juu kwa juu, tunaipiga juu kwa juu, tunaachilia neema ya Kristo ije kutoe mahali. Wangapi wanaamini jioni hii ya leo ya kwamba kuna mahali wanatoka? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa unaona hawa mawaziri na maamiri wanatengeneza mkwamo. Okay. Kumbe kuna mikwamo mingine haikutoka mahali popote, ulitengenezewa. Yupo jirani alitengeneza, yupo mchawi alitengeneza, yupo mjomba alitengeneza, yupo brother alitengeneza. Wewe unajitahidi upambane utoke mahali, wamekutengenezea mkwamo kwenye ulimwengu wa roho. My God, my Lord, ninasema jioni ya leo, kama Mungu wangu aishivyo, aliyetengeneza mkwamo yuko hai au amekufa, lazima ataachia mahali alipotengeneza, na neema ya Kristo itasimama juu yako jioni ya leo. Wangapi wako tayari kupokea? Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo unaona kwenye kitabu hiki cha Danieli sura hii ya 6, hawa mabwana wakatengeneza mkwamo kwa Danieli. Nataka nikufikirishe. Chukua wewe sasa ndio Danieli. Chukua nafasi, position ya Danieli. Daniel alikuwa ni mtu wa kawaida. Biblia inasema ni wise man, mtu wa kawaida kabisa, mwombaji. Yaani kama huyu bwana mpiga kinanda ni wa kawaida kabisa, tumemzoea mpiga kinanda. Lakini neema ya Mungu ikaja juu ya Danieli. Siku moja Belshaza alifanya makosa kwenye madhabahu. Ameandaa sherehe, amechukua vyombo vya mahali patakatifu, Akaweka kwenye bufe. Mkono ukaandika ukutani, mene mene tekeli na pelesi. Maneno yale fasiri yake ikawa ngumu kutafsiriwa. Wakaanza kutafuta waganga, wakatafuta wachawi, wakatafuta sijui walozi. Yote hii wanatafuta. Yuko mtu mmoja Mungu amemtarget, anaitwa Danieli. Na mimi nataka nikwambie, wako watu wamekudharau, wako watu wamekutema mate, wako watu hawakuoni wa thamani, wako watu wameku-unvalue, wamekupunguza thamani. Jioni hii ya leo iko neema kwa jina la Bwana. Yupo Mungu aliye hai, atakunyanyua tena miongoni mwa wale ambao wamekutupa mahali, miongoni mwa wale ambao wamekusukuma mbali. Jioni hii ya leo utanyanyuliwa kwa jina la Bwana. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaona hawa watu wanamshusha, wanajaribu kushusha thamani ya Daniel, lakini muone Danieli Mungu alikomokota. Nataka nikueleze jioni ya leo, kuna mahali Mungu amekuokota akakuleta jioni hii ya leo. Amelisikia chozi lako, ameona kilio chako. Anachotamani Mungu jioni hii ya leo, umekwama sana, umekwama sana, utoke mahali ulipokwama. Sijui kama unanipata hapa jioni hii ya leo. Haleluya. Nisikie amina kubwa wakina mama. Nisikie amina kubwa vijana wa kiume na wa kike. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unarudi hapa unaona maandishi yale yaliyoandikwa ukutani yalisababisha Danieli awe promoted, anyanyuliwe mahali. Kuna kakitu katasababisha utoke kwenye mkwamo. Ulikuwa na mkwamo mbaya kwenye maisha, lakini kuna jambo jioni ya leo tutalisababisha kwenye ulimwengu wa roho. Waliofuta jina lako tunarudisha jina lako. Walioandika maandishi kwenye paji la uso wako tunaondoa hayo maandishi. Waliokuzika kwenye makaburi tunakutoa kwenye hayo makaburi. Lipo jambo jioni ya leo lazima litokee mahali. Sijui kama naongea na wanaume na wanawake kwenye ibada hii jioni ya leo. Kuna kitu kiko mahali lazima kitokee. Mtikise jirani yako, mwambie kuna jambo linaenda kutokea jioni ya leo, na hilo jambo Bwana ameliandaa. Si umtikise wewe jirani yako, acha uoga, tikisa huo mwili wake, mwambie ninamuona Bwana akikunyanyua. Matatizo uliyokuwa nayo ninachora alama ya mwisho jioni hii ya leo. Shida uliyokuwa nayo ninachora alama ya kukata jioni ya leo, haitakupata tena kwa jina la Yesu. Sema amina. Tikisa huo mwili wako hata kama mwembamba kama kasindano namna hii. Sema hakuna anayeniweza. Si utikise mwili, si wa kwako. Jitikise kwa raha zako. Sema amina. Danieli, hebu nisikie neno moja. Danieli, sema Daniel. Maneno yaliyoandikwa ukutani yalimpromote Danieli. Jioni hii ya leo Mungu anataka kukupromote. Kuna watu ambao wamekushusha thamani, Yesu anataka kuweka thamani juu yako. Wachache wananipata jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Danieli akaingizwa akawa mmoja wa wakubwa watatu. Danieli angekuwa kwenye nchi kama ya Tanzania, aidha angekuwa rais au makamu wa rais au waziri mkuu. Ndio cheo ambacho kina wakubwa watatu wako pale. Danieli akawa miongoni mwa mmoja wa wakubwa watatu. Sasa wakati ni miongoni mwa mmoja wa wakubwa watatu, dhoruba ikatokea. Watu wakanyanyuka wakasema, tunamkwamisha asijenge nyumba kwa kupitia cheo hiki. Tunamkwamisha asiendeshe gari kupitia cheo hiki. Tunamkwamisha kwa biashara hii hata toboa mahali popote. Kuna watu ambao wamepanga hiyo mipango. Mimi nataka niseme, labda hujanielewa. Kama wamekupangia wewe, tutaandika majina yao mahali hapa. Tutaandika majina hata usiposema amina, tutaandika majina yao mahali hapa. Na jina la Bwana litatukuzwa mahali penye giza patakuwa na nuru. Mahali palipokataliwa neema itateremka. Jina la Bwana litanyanyuliwa. Wale wale kwenye ukoo wa kwenu ndio watakao kuita bosi. Wale wale kwenye mtaa ambao wamekudharau ndio watakao kuheshimu. Wangapi wanataka heshima? Heshima ya Jehova jioni ya leo.
Wamekupiga sana, hawatakupiga tena. Wameshambulia maisha yako, hawatashambulia tena. Ninaongea na watu ambao wako tayari kunyanyuka mahali ulipokwama, ipo neema ya kunyanyuka. Waliposema uendi, iko neema ya kutembea. Wametabiri walivyotabiri, ninatabiri jioni ya leo bado iko neema miongoni mwa maelfu ya watu waliokuja jioni ya leo. Utanyanyuliwa kwa jina la Bwana. Unaenda kunyanyuliwa. Sema amina, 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 amina. Pigie Bwana makofi ya furaha na shangwe, maana Bwana lazima akunyanyue mahali. Say haleluya, haleluya. Danieli, familia ya kwao ilimdharau. Watu wa nyumbani kwao walikuwa wanamuona kama muombaji wa kawaida, anaenda kanisani kupoteza muda tu. Akija kanisani wakawa wamemvalue, wamempunguza thamani, wamemuona kituko. Inawezekana na wewe wamekuona kama kituko jioni ya leo. Yesu anaenda kukunyanyua mahali. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Danieli amekaa kwenye hicho kiti, watu wakanyanyuka wakasema tunamkwamisha. Ndio kwanza umetoka Lushoto huko Lutindi umekuja mjini. Kuna majamaa yametoka yalikotoka huko anakuja kukukwamisha hapa. Yanasema hautajenga, unaondoka na shingo ya mtu. Hamjaipenda hiyo kumbe. Haleluya. Kuna viti vingine unakalia kwa neema. Yaani watu wanajielewa hapa. Nenda kaangalia ulikotoka zamani. Ulikuwa una PO box wala anwani. Yaani choka mbaya kama mpira wa karatasi. Lakini leo Mungu amekupa hata unavaa dera. Alafu kuna mtu kwenye hilo dera anataka kunyang'anya hivi hivi, ukiona hivi. Hanyang'anywi mtu hapa kitu. Hapa ngoma tunakomaa mpaka kinaeleweka. Sema na iwe hivyo. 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 Haleluya, haleluya. Sijui kama unaelewa. Kuna watu wengi sana mmekuja kujifunza kuvalia mawigi mjini. Uongo, mwinjilisti. Yaani hizi rasta hizi unasuka hapa Shemasi. Si ajabu umekuja kujifunzia huko. Kumbe kuna rasta eh. Wacha na mimi nigonge rasta. Na wewe umeanza kujifunzia huko. Alafu anatokea mtu alikotoka anasema huyu hafai, tumuondoe hapa, tumrudishe kule kule ulikokuwa unanyoa zamani. We! Hujaujua moto wake. Ndio Danieli. Majamaa wamekaa kikao, wanasema Danieli lazima akwame. Tunamzuia Danieli. Wameweka kikao cha ajabu kabisa. Wako watu wamekukalia kikao, wanasema utajenga, wamesema utaendesha, wamesema utafanya biashara, wamesema utazaa, wamesema utaolewa. Ninatamka kwenye madhabahu hii ya leo, vikao vyao ni batili. Utaolewa, utajenga, utaendesha, utasafiri, utaenda ng'ambo. Naongea na watu kwenye ibada hii ya leo, Bwana anaenda kukunyanyua. Sema na iwe hivyo. Kuna jamaa mmoja aliwahi kuimba wimbo naupenda sana. Niinue Bwana kutoka mavumbini, Bwana kumketisha pamoja. Lazima tunyanyuliwe kutoka mavumbini tukae na wadosi. Wewe unapenda kukaa na choka mbaya wenzako kila siku, watu ambao hata mswaki hawapigi. Mungu anataka akunyanyue mahali, lakini kuna maroho ya kukwama. Nenda kaangalia kwenye familia ya kwenu, mjomba amekwama, shangazi amekwama, babu amekwama, bibi amekwama, hayupo kwenye familia ya kwenu hata ana wafadhali, wote mmekwama. Wewe ndio unajifunza kuvaa suti mjini, na ndio maana ukivaa suti kila saa unajiangalia, niko sawa, siko sawa. Kwa nini? Kuna mahali umetoka, mahali ambapo mlikuwa mmekwama. Lazima tutoke. Nasema hii kwenye ibada hii ya leo, lazima mwanaume mmoja na mwanamke mmoja aliyekwama mahali atoke kwa jina la Bwana. Oh my God, my Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Hapo katikati nitazungumza juu ya habari ya maroho yanayokwamisha watu kutoka kwenye ukoo. Nachukia kabisa. Nachukia maroho yanayokwamisha watu kutoka kwenye ukoo. Nenda kaangalie level ya kwenu kwenye ukoo, wote mna level moja. Aliyetoka amepambana, we ndo ametoka. Unanunua gari hivi kwenye ukoo wa kwenu hakuna mtu aliyewahi kununua gari. Wewe ndio umenunua gari lina mangeu kila mahali. Huku bampa limechanika, uongo rafiki yangu, rangi imekwanguliwa yote pya. Yaani likitembea, yani utafikiri kama linacheza disco namna hii, kuchu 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 kuchu. Kwa nini kwenye ukoo mzima hayupo mtu ambaye aliwahi kuendesha gari? Umejenga nyumba ya bati, upepo ukaja. Rrrr, bati pya limepasuka, imeng'olewa. Kwa nini? Ukoo wenu karibia wote wanakaa nyumba za manyasi. Yale mapepo kwenye ukoo yanauliza, wewe imekuaje ujenge nyumba hapa uweke mabati? Maana yake yako maroho yanayokukwamisha, tutayatandika mahali hapa mpaka yakuachie. Wenzako wanajipara, wanaweka wanja, lipstick, lip shine, sijui nini nini tena wanaweka. Yani wewe hata ukiweka unakuwa kama chakubanga. Mgeukie jirani yako mwambie unatoka kwa jina la Yesu. Sasa angalia hii Danieli, nimesema kuna mambo ambayo tunapaswa tuyaone. Jambo la kwanza juu ya Danieli ilikuwa ni roho ya hila. Ilinyanyuka roho ya hila, Danieli akwame mahali. Ipo roho ya hila mahali imekukwamisha. Waliponyanyua ile roho ya hila namna hii, wakasema atakwama, ataenda. Hiyo roho ya hila jioni hii ya leo inapigwa. Sema kwa jina la Yesu, na utuma upanga juu ya roho ya hila iliyosimama ili mimi Joeli nikwame mahali. Natoka, natoka, natoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo iko roho ya hila. Hii roho ya hila ilisababishwa na wale mawaziri na maamiri. Wakasema no, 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 hatuwezi kumuona Devi akiendelea. Sisi kwenye ofisi hii tumekaa miaka yote. Kadevi kamekuja juzi juzi tu kwenye ofisi hii, eti ajenge nyumba, anaendesha gari, ana biashara mjini. Hatuwezi kuvumilia kitu cha namna hii, lazima tumkwamishe. Kabla hawajakukwamisha, Yesu anakuchomoa mahali. Wachache sana wamenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaimba na kuimba lakini umebaki pale pale, maana yake ngoma imekwama. Wenzenu wanatoa masingo hapa, wakina Bahati Bukuku wanaimba nyimbo hazina PO box wala anwani. Majaribu yamekuwa sehemu ya sauti mbaya. We unaimba nyororo imenyooka namna hii, bado uko hapa hapa tu unaimba mapangasha. Bwana, watu wanaimba sauti haina PO box wala anwani. Unawasikia wako Rwanda, unawasikia wako Kenya, unawasikia wako Uganda, unawasikia wako Ulaya, unawasikia wanaimba huko manya masauti ambayo hayapo. Wewe unaimba vizuri, umekwama hapa. Yaani kuna watu wameloga sauti yako. Chomoa hiyo sauti, chomoka hapo mahali, chomoka hapo mahali, chomoka hapo mahali, chomoka hapo mahali. Jioni hii ya leo, kataa hiyo hali unayokutana nayo, sema lazima nitoke. Nisaidie kuwatangazia watu wawili watatu pale, ninatoka kwa jina la Bwana. Simama watangazie, simama, simama. Tangazia watu wawili watatu wanne watano pale ya kwamba haijalishi hali ya hewa, haijalishi mazingira yamekuaje, lakini ninatoka kwa jina la Bwana. Waliofikiri sitatoka wataniona nikiwa nimetoka. Tangazia mkutano jioni ya leo, tangazia wamama na wababa, waambie nyewe wakina baba na kina mama, ni saa ya Bwana ili ninyanyuliwe mahali. No matter how, haijalishi imekuaje, lakini ipo neema ya kunyanyuliwa mahali. Ipo hiyo neema jioni ya leo. Wangapi wananielewa jioni ya leo? Mpe Yesu makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele vingi kwenye madhabahu ya Bwana. Sema amina. Mgeukie jirani yako mwambie usipotoka utajiju.
Haleluya. Naongea na watu hapa jioni ya leo ya kwamba hatutabaki vile tulivyokuwa. Kataa hiyo hali. Kataa hiyo hali, sitabaki vile nilivyokuwa. Umekwama hata sabuni ya kuogea mnaogea sabuni ya kufulia. Ngoma zimekwama balaa. Na huku Tanga maji ya chumvi, sabuni ya kuogea unachukua sabuni ya unga ile, unaweka kwenye kibobo, unasema why hii ndio inayotoa toa nani. Umekwama. Wenzako wanavaa vilemba vya 300,000, 400,000, 500,000, wewe umevaa sweta kwenye kichwa. Ngoma imekwama hiyo. Sijui mfuko wa mashine huo ulioweka kwenye kichwa, umeweka kwenye kichwa kama limfuko hivi. Chubwi umevaa. Wenzako wanapiga vilemba vya 300,000, 400,000. Mwezi uliopita ule tulienda kwenye harusi moja hivi ya ndugu yangu na mke wangu. Akamfuata mke wangu yule mama bibi harusi. Akamwambia, "Shost, niambie hili wigi shilingi ngapi?" Akamwambia, usilione hivi, hili wigi ni la 800,000. 800,000 amevaa kwenye kichwa. Mke wangu akatoka kule na mapozi yamemwisha, akaja tulipokaa. Akaniambia, baba Ibeni, nikwambie kitu. Yule mama amevaa wigi la 800,000, ni matofali mangapi yale? Wachaga na nyie? Wachaga mna balaa kabisa nyie Wachaga. Akaniambia ni matofali mangapi? Yaani anapita pale ana melemeta, 800,000 iko kwenye kichwa. Terere terere. Laki, matofali mangapi? Matofali ya elfu elfu ni mangapi haya? Wewe mtu wa mahesabu si ungekuwa umeleta jibu. Matofali ya elfu elfu ni matofali mangapi? Matofali 100 ni chumba na sebule na choo. Ulishapata. Mtu amevaa kichwani. Ngoma imetoka mahali hiyo. Wewe uliyekwama ndio unaanza kuwaza matofali, wewe uliyekwama ndio unaanza kuwaza mabati, wewe uliyekwama ndio unaanza kuwaza vitu. Ile ngoma imetoka mahali. Na mimi ninatamani jioni ya leo wanawake na wanaume mliokaa mahali hapa, Bwana watoe mahali. Haijalishi ni wapi mlipokaa, lakini ipo neema ya kutoka, ipo baraka ya kutoka.
Yes. Yes.
Wangapi wako tayari kupokea? Pokea hiyo neema kwa jina la Bwana uweze kutoka mahali.
I receive it in the name of Jesus.
Sema amen. Mgeukie jirani yako na sura ya kazi, mwambie subiri wigi la kwangu utaliona kama unavaaga mawigi, sawa? Wapi wewe umevaa wigi la Bukujero? Wiki iliyopita nilikuwa Njombe huko. Nafikiri nilikuwa Njombe. Wakati naombea ombea watu nikamshika mama watu kichwa namna hii. Ile nimemshika kichwa hivi mama akanyumbulika chini. Ile amenyumbulika mimi nikabaki na wigi hivi, yeye kaenda chini. Nikasema hii ni hatari kabisa. Jambo la pili kwa Danieli ilikuwa ni wivu. Jambo la kwanza ilikuwa ni roho ya hila ilinyanyuka juu ya Daniel. Jambo la pili, roho ya wivu. Roho ya wivu iliponyanyuka namna hii, ile roho ilikuwa ni kuzuia kwamba Danieli asiweze kwenda. Kwa hiyo wivu kanyanyuka mkubwa kumshambulia Danieli. Inawezekana na wewe kuna maroho yamenyanyuka kukushambulia kwenye ulimwengu wa roho. Bado iko neema, utachomoka rafiki yangu. Haleluya. Jambo la tatu juu ya Danieli ilikuwa ni kufunga maendeleo ya Danieli. Bwana akutokee jioni ya leo. Kila aliyezuia maendeleo yako, maendeleo yako yakatokee kwa jina la Bwana. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo unamwona Danieli wanamkamata, wanamtumbukiza kwenye tundu la simba. Nisikilizeni rafiki zangu jioni hii ya leo. Wako watu wengi hapa mmetumbukizwa kwenye mashimo, mnafia huko. Wamekuweka mahali umefia hapo. Kwa nini? Wanataka ukwame. Kuna mtu Hataki kuona maendeleo yako, hataki kuona vitu vyako, hataki kuona miradi yako, hataki kuona mambo yako. Amekuzuia, anakukwamisha mahali. Kwa hiyo tamani katikati ya wiki hii Bwana akuchomoe mahali ambapo umekwamishwa. Mmenielewa Kiswahili? Haijalishi ni nani aliyekukwamisha, tutamsearch kwenye ulimwengu wa roho, tunamtafuta mahali alipokaa. Amekaa kwenye mti, tutamfuata. Amekaa kwenye jiwe, tutamfuata. Amekaa chumbani, tutamfuata. Amekaa sebuleni, tutamfuata. Kinachotakikana jioni hii ya leo ni wewe kuachiliwa mahali ulipokwama. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Weka vitu vyako sawa sawa. Weka vitu vyako sawa sawa. Weka vitu vyako sawa sawa. Praise team. Weka vitu vyako sawa sawa.